Yes, bwana, imekuwa ni weekend ambayo ina mambo kadhaa hapo katikati yamepita, lakini hii ni Jumatatu nyingine kabisa. Trending za kibabe on air. Bwana, mimi naitwa Janjizi. Ni bwana ndugu yangu hapa. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa, unyama ni mwingi kabisa.
Unyama ni mwingi.
Naitwa Hot Tiger TZ kutoka Manara TV. Tupo hapa kama kawaida, tupo GSM Salamander Tower, floor ya kwanza kabisa hapa GSM Sports. Ukitaka kujipatia nguo kali za michezo kwa punguzo kabisa la 70% utapata hapa.
Yes.
Kama kitu kilikuwa kinauzwa kwa labda 100,000, kwa sasa utakipata kwa shilingi ngapi?
30,000 tu Tanzania.
Ya, kama kilikuwa kinauzwa kwa shilingi labda 10,000 utakipata kwa shilingi ngapi?
Hiyo ina maana ni 3,000 hiyo hapo hiyo.
Ya. Leo uko vizuri, sio kama siku ile ulikuwa unachanganya sana mambo.
Niko vizuri.
Yes.
Kitu cha kuwakumbusha tu ni kwamba hii punguzo lipo sehemu zote katika maduka ya GSM Malls. Hapa namaanisha maduka ambayo yanahusika na nguo, GSM Sports, GSM Max, Baby Shop, Splash na sehemu tofauti ndani ya maduka hayo. Lakini pia bila kusahau mnyama mkali huyu hapa anaitwa
Yes. Clear Optics bana, huyo ni mtaalamu wa kuuza miwani. Yani ukifika hapa Salamander Tower pale ground floor, ukienda tu mkono wa kushoto unakutana naye. Yani ukiingia tu mkono wa kushoto unakutana naye, utapata pale miwani ya bei kali kabisa, yani ambayo yani sio bei hiyo ya kuumizana, ni bei ya Kitanzania kabisa.
Yes.
Lakini mbali na miwani anauza vitu vingine kama perfume, saa.
Saa sio bwana, mambo ni mengi, unyama ni mwingi sana.
Yes.
Bila kupoteza muda bwana, twende break fupi. Baada ya hapo tukirudi tunaanza na trending za Tanzania. Get it.
Yes. Yes, we back again, Hop Tiger TZ pamoja na Jan Jizi, trending za kibabe katika anga ya Tanzania.
Yeah.
Uwoya yupo Dubai, Dubenga wataalamu wanaita hivyo. Tumeona anaoga kwenye jacuzzi pale, alafu akasema kwamba mtoto mzuri inabidi uoge kwenye vitu kama hivi, ya, tunaogea maziwa sijui nini na nini, pamoja na asali.
Pamoja na asali.
Vipi, unazungumziaje hii? Ni kweli vitu kama hivi vinafanyika au anafanya ili kujibrand?
Kitu cha kuwakumbusha tu watazamaji ni kwamba leo tutapita na zile trending kali nne kwa bongo, lakini hii ambayo tumeanza nayo ni namba 4.
Yeah, hii hapa ni namba 4. Namba 4, eh?
Tukija direct kwenye kitu ambacho umekizungumzia hapo bwana Uwoya, kitu ambacho amekifanya kile kwa namna tofauti, watu wamekipokea katika namna ambayo sio. Unaogea maziwa, unaogea asali, yani unajua ni namna tofauti, lakini all in all kama inaboresha ngozi.
Naoma sana.
By the way, mimi najua kitu kama asali ni kitu ambacho kinaboresha ngozi yako, ila sio kila ambacho anakifanya kwamba unaoga mwili mzima.
Yes.
Sasa hiyo imekuwa too much, lakini kuna sehemu ambazo zinaonekana, yani at least kwenye uso, mikononi, lakini yeye anakuambia inabidi uunganishe mwili mzima.
Kwa hiyo unatakiwa ufanyaje, upake tu hivyo? Yeah.
Kwa mwisho wa siku akatumia maziwa pamoja na asali katika kuboresha ngozi yake na vitu vingine kama hivyo. Mimi nadhani ni ushauri ambao kila mmoja atautafuta engo yake, kama akiona inafaa basi aitumie, lakini mimi nadhani haswa ni kwa watoto wa kike.
Yeah.
Mtoto wa kiume naona mtu
Hayo ndio noma sana mwanaume leo.
uogee maziwa na asali
Mwanaume naona unajitupia kwenye jacuzzi pale unaoga.
au imekaaje? Mimi binafsi nadhani watoto wa kike inawafaa zaidi, au mimi binafsi bwana, hapana.
Yeah, naona. Alafu pia Zuchu kwenye hii video ambayo yuko na Inos B, tumeona kuna shoti fulani hivi amekaa kwenye jacuzzi, alafu kuna maziwa yale. Ni maziwa au wametokea rangi?
Mimi nadhani itakuwa ni rangi, sidhani kama itakuwa ni maziwa OG, lakini nadhani yale mepesi.
Ila yale ni mepesi sana yale. Itakuwa kama ni maziwa basi wamedilute sana. Yaani wanapiga dilution moja nzito sana.
Sana. Yes, bwana, tunaendelea hapo. Wewe utatoa comment yako bwana, ili mtoto wa kike ngozi yako iwe fresh kabisa, inabidi uogee maziwa pamoja na asali kama ambavyo Irene Uwoya yeye amezungumza kwa namna yake. Lakini tofauti na hivyo bwana, masharavu.
Story namba 3. Story namba 3.
Masharavu hii tu.
Huo so mashallah tuachane nayo kwanza.
Hiyo tu.
Story namba 3 ni ya Mwamba aliyejichora tattoo ya Diamond Platnumz.
Tattoo. Yeah, okay, hiyo ni story ambayo
Haya, pamoja na watu wengine wa WCB. Kwa kawaida hivi wewe unaweza kujichora tattoo labda ya msanii fulani, msanii fulani.
imekuwa ni mwendelezo wa matukio kadhaa ambapo watu chipukizi, naweza nikasema hivyo, huwa wanachora tattoo za mastaa ambao wanawakubali. Tushaona kuna mwamba fulani alichora tattoo ya Bugatti, El Bugatti, Haji Manara.
Yeah, tulifanya naye interview hapa, alifanya Betha, yeah.
Tulifanya naye interview, aliua sana, lakini huyu jamaa yeye ameenda viral sana. Actually ni amechora tattoo mwili mzima, naweza nikasema hivyo. Yaani ukiachana na uso tu, lakini huko ambao kunafuata kwenye mikono, kwenye kifua, huko wapi kote amechora.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kinaonekana pale ni kwamba amejikita kwenye masuala ya WCB. Kachora tattoo pale ambayo ina picha Diamond Platnumz, lakini pia na jina lenyewe.
Yeah.
Tofauti na hivyo pia wasanii ambao washakupitia pale WCB na ambao pia wapo, jamaa kachora wote mule.
Harmonize vipi?
Harmonize amechora by the way, kamchora Rich Mavoko kamchora, lakini pia Rayvanny kamchora.
Richi.
So watu wote Lavalava muhimu shehe wangu.
Lava Lava.
Kwa Lavalava.
Lava Lava mbona sasa hatoi ngoma ya?
Lavalava vipi mzee wangu? Yaani unataka ngoma, tumechoka bwana, tunataka ngoma huku.
Yeah, mpaka anachorwa tattoo bado watu wanamuona kama yuko yeah.
Yeah, anafanya vizuri by the way, lakini kitu ambacho kimetia nukta hapo ni kwamba huyu jamaa bwana, baada ya kufanya hivyo, mzazi wake kabisa, mama yake amechukizwa sana na hicho kitendo na amemfukuza mpaka nyumbani. Kwa hiyo amekuja kwenye mitandao na kuomba bwana WCB warudi nyumbani wakamwombee msamaha aendelee kuishi. By the way ni kijana mdogo tu lika letu. So kwa maono yako, mpaka mzazi anakufukuza kutokana na kuchora tattoo ya watu ambao wanawakubali, vipi tunaiwekaje?
Kwanza hapo kama ni kweli amefukuzwa, wazazi wake watakuwa ni watu fulani hivi. Unajua kuna wale watu fulani hivi wa dini, yani wale watu ambao wako tunasema wako civilized, yani wanajua maisha, yani wanahisi uchoraji wa tattoo ni uhuni. Kwa hiyo wanajaribu kumrudisha kwenye reli, lakini siamini kama yani mtoto kumfukuza ndio solution.
Kwa hapo inabidi ufanyaje hapo?
Unamfukuza afu akienda kukaba huko, akienda kufanyaje?
Yeah.
Wangekaa naye tu kama yani kumfukuza mtu, sasa unamfukuza mtu aenda
Lakini tuende nyuma na
na kurudi mbele au
tuende mbele na kurudi nyuma ni kwamba let's say wewe ni kijana au sio? Mzazi wako amekukuta umechora tattoo mwili mzima. Kwa upande wako ataipokeaje? Yaani achana kwanza na huyu jamaa.
Sawa, unajua kuna vitu Wanyamwezi wanavichukulia kawaida, ila mzazi ambaye hajawahi kupitia hivyo vitu hajui tattoo lazima mind.
Asema ujue Unyamwezi ukizidi nao inakuwa shida.
Lakini sio kumfukuza mtu nyumbani. Imagine unamfukuza mtu afu unasikia sasa hivi anavuta bangi, anafanyaje, labda amepata madhara makubwa kutokana na wewe tu ulipomfukuza. Kwa hiyo yani unaweza ukaona kama una solve issue, lakini kumbe ndio unasababisha matatizo makubwa.
Unasababisha matatizo makubwa.
Kwa hiyo mimi siamini kama wazazi wake wamefanya jambo zuri, wangekaa naye wakamshauri kama kunawezekana akafuta, kwa sababu kuna tattoo za kufutika na ambazo hazifutiki. Usikute dogo labda amenani tu ambazo au
Zile shaa hazivutiki. Yaani mpaka akifuta basi inabidi atumie nguvu, lakini inawezekana ujinga.
basi wangetafuta namna ya kumnani wakamsiliba tu mwili mzima.
But all in all basi WCB wanaweza kafanya jambo akasamehewa. Tofauti na hivyo bwana, story nyingine ambayo ina trend namba 2, ukubwa ni kubwa bwana.
Hapo tunakuja kwenye Masha sasa ya. Namba 2.
Masha Love, mtoto mkali, mtoto mzuri ambavyo wengi wanamuita sasa hivi, japo kweli kwa inaonekana kawaida, lakini sasa hivi amekuwa mtoto mkali na mtoto mzuri.
Yeah. Wabongo wanafiki sana.
Yes, bwana amezawadiwa gari. Ilikuwa ni birthday yake hapa weekend imepita, lakini mpenzi wake mpya
Yeah, pia usisahau ilipofanyika ujue imefanyika Johari Rotana.
Johari Rotana.
Sio poa ujue.
Watu wanajipanga shehe wangu, Johari Rotana.
Hivi alilipia au ni ubalozi labda walisema njoo tufanyie hapa brand?
By the way, kutokana na kitu ambacho kipo inaonekana ni kwamba wamelipia kila kitu. Wamelipia pale Mose Iyobo na watu wake wa karibu wameenda wamelipia kwa ajili ya birthday na vitu vingine kama hivyo.
Kwa hiyo utaratibu wao unakuwaje?
Lakini
Yaani hauwezi ukaenda labda hoteli kubwa ukasema jamani mimi ni star, acha nifanyie hapa nitalipa nusu, lakini itakuwa kama na brand pia.
inawezekana, lakini pia itategemea na ambavyo utaenda na watakavyokupokea kwa wakati huo, lakini inawezekana. Lakini by the way, kwa ambacho wamefanya wao inaonekana kabisa kuna namna ambayo walikuwa nayo, alafu wameenda malipo lazima. Sijajua kwamba mnaweza mkafanya vipi, lakini kuna biashara ambayo itahusisha malipo kwa namna tofauti.
Yes.
Inawezekana usitoe hela hapo hapo, lakini ni biashara ambayo ina nini.
Kuna namna ya.
Vanguard amezawadiwa mtoto huyu hapa kutoka Mose Iyobo gari.
Kutoka kwa Mose Iyobo. Sasa story nyingi ni kwamba watu wanasema Mose mwenyewe anavaa gari. Sasa anamzawadia vipi? Wengine wanasema oya amemzawadia hivi, lakini kwa siku utakuja kusikia Masha mara ametolewa sijui nyumbani kwake sijui kwa sababu ya kodi.
Bongo.
Yaani wabongo wanazua tu mambo mengi sana.
Kwanza sasa hivi bado kuna watu hawaamini kwamba hili penzi ni la ukweli kweli au la mchongo, kwa sababu Masha Love kama unavyomjua mambo yake, muda mwingi huku mwingine huku, Mose Iyobo vile nini.
Ni oji. Au la mchongo.
Oh, hii tunafanyaje? Tuache tuwape muda.
Tuache. Lakini katika usiku huo alikuwa gari moja. Kuna kampuni moja ambayo anaitangaza Masha, ilimzawadia pia Alphard.
Kwa alikuwa na magari mawili pale.
Aliondoka na gari mbili usiku huo.
By the way, pia hata mastaa walikuja kumsupport. Nilimuona Gigy Money pale walikuwepo.
Niliona Nelly pia, Nelly Kamwelu.
Kwa ni support nzuri, lakini all in all ngoja tuone mwisho utakuwaje. Unajua uzuri wa bongo bwana, ukianzisha kitu lazima ukimalize.
Yeah, sure.
Kwa mambo atakuwa mengi sana.
Story namba 1.
Nyingine story namba moto, Diamond na Hamisa Mobetto.
Diamond na Hamisa Mobeto. Oya, mara ya kwanza Mobeto aligoma kupanda pale kwenye event yetu ile Andre Zay of Manara TV aligoma kupanda pale.
100 Manara TV kwa sababu ya Diamond Platnumz alikuwa mbele pale.
Yeah. Lakini sasa hivi Dubai.
Bwana, picha kwanza mimi niliogopesha. Unajua by the way mastaa wapo wengi, lakini story ambayo imeenda zaidi ni kwamba kuonekana Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz wapo katika location moja wakiwa na pari na watu wengine, lakini kiuhalisia tu, yani tukijaribu Kuplace pale mambo yakae. Mtoto wa kike alikuwepo tu pale Hamisa.
Yeah.
Lakini ukija kufuatilia kuna ile cycle, watu ambao wana ukaribu au ambao wanaweza kuwa na ukaribu wa namna ya hivyo ambavyo watu wanaifikiria ni Diamond.
Yeah, sure.
Alikuwepo Mdimples, alikuwepo Sallam SK na baadhi ya watu wengine, lakini yani wewe mwenyewe tunaona kabisa vipi tutarajie penzi linarudi au hii tunaiwekaje?
Lolote linawezekana.
Lolote linaweza kutokea.
Wazazi hawachani, wazazi hawachani. Wewe unaona Tazari, yaani watasema hivi, watasema hivi, lakini utashangaa.
Sema
Kuna picha zimetoka zile kwa Young Famous and African.
of course
Zimetoka tena akiwa na Zari, wakati kulikuwa na maneno si Fantana, si nini. Mara yani mambo kwa mimi naamini wazazi hawachani.
Nini mambo yanakuwa mengi.
Kwa lolote linaweza kutokea.
So mwisho wa siku tunaweza tukasema kwamba lolote linaweza kutokea, kwamba Diamond na Hamisa wameonekana katika engo hiyo, lakini kitu chochote kinaweza kuwa kimetokea au kitatokea, kwa sababu kama unavyomjua Simba bwana, na masuala ya kupasha viporo kwake ni vitu vya kawaida.
Yeah. Simba.
So engo inaweza kawa hivyo bwana. Mtazamaji wa Manara TV, tumepiga story nyingi kuhusiana na maengo hapa Bongo, au sio bwana? Vitu vimekuwa oji kabisa.
Yes.
So tumemaliza 255, twende tukaangalie Afrika kuna nini hapa.
Yes.
Break fupi, tukirudi tunaendelea na Afrika.
Yes, we back again, Hope Tiger TZ pamoja na Jan Jizi. Tupo kwenye segment ya trending za kibabe katika engo ya Afrika.
Africa, yes.
Story gani ambazo zime make headlines katika upande wa Afrika? Tuko pale pale GSM Sports, tuko kwa udhamini mkali kabisa wa Clear Optics pamoja na GSM
Yeah. GSM. Lakini hapa kitu ambacho tunawaambia ni kwamba watazamaji, kuna punguzo sasa hivi la 70% katika maduka yote ya nguo, nikimaanisha GSM Sports au sio bwana, Babe Shop, kuna sehemu nyingine wanaita Maxi Splash na sehemu kama hizo.
Splash.
So ukitaka nguo, ukitaka vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na mavazi, kuna punguzo la 70%. Njoo hapo utaenjoy zaidi. Lakini pia Clear Optics, mnyama mkali huyu hapa ground floor pale Salamanda Tower kabisa.
Kushoto tu hivi yani.
Utampata hivi, saa kali, miwani mikali, lakini hadi upande wa perfume anahusika pia.
Saa pia. Leo saa hii kutoka wapi?
Saa hii kama kaa unyamwezi ni mwezi.
Haijatoka Buza hii. Sio vitu vya Clear Optics.
Ah, hizo mbuza huu mnyama kabisa, huu mnyama kabisa, lakini uhakika wa saa
Au sio? Nilikuwa sijaona vizuri. Hii ndio ile inauzwa sio 55,000.
55 mzee wangu.
Ya unyama.
Lakini watu wasishangae sana, zipo za bei za kawaida, usiogope sana mtazamaji wa Manara TV. So cha msingi Afrika kuna kitu gani leo?
Yes. Story namba 2, tuna story mbili. Story namba 2 ni kwamba Wizkid amemtaja Davido pamoja na Burna Boy kama watu ambao wamesaidia sana kupush muziki wa Nigeria. Yani imekuwa ni kama anapingana na ile kauli aliyoitaja Davido kwamba
Bana boy ni Newcastle.
Davido ni yani ni msanii, yani ni msanii mpya mpya ambaye yani yuko kwenye level moja na Rema, Steve Fireboy, lakini Wizkid amekuja kumheshimisha, amesema kwamba anampongeza Davido pamoja na Burna Boy kwamba kuna namna fulani hivi yani wameukuza mziki wa Nigeria na Afrika kwa ujumla.
Bana boy.
Wewe hii kauli ya Wizkid unaichukuliaje pamoja na ile kauli ambayo ametoa Davido? Unahisi yupi yuko sahihi zaidi?
Unajua mchongo hapo unakuja ni kwamba unajua ma legend ya wana namna ambavyo huwa wanajibu. Kuna interview ambazo zimepita, Davido alionekana kuwasema kwamba kuna watu ambao wamefanya vizuri pale Nigeria na ambao wameupush mziki kwenda mbele zaidi, lakini akamtoa Burna Boy akasema kwamba huyu jamaa bado yupo Newcastle, hao ambao wanachipukia kina Fireboy kina Rema ndio size yake.
Alijitaja na Wizkid.
Lakini sasa katika interview ambayo imefuata ni kwamba Wizkid akaona kama huyu jamaa ni mwenzetu, ni mwenetu kabisa, na ukizingatia kweli jamaa anavunja record nyingi Burna Boy.
Yeah.
So ukiacha na kuvunja, lakini ameanza game kitambo sana. Kwa hiyo alichofanya ni kwamba amewapongeza. Yani aliulizwa tu watu gani ambao wanaweza kuwapongeza katika kufanya vizuri kupeleka mbele mziki wa Nigeria.
Yeah.
Akamtaja pale Davido lakini pia na Burna Boy. So tafsiri ni nini? Tafsiri ni kwamba amekindhana na ile tafsiri ambayo ameitoa mtumbari kabisa Davido kwamba huyu ni aje huyu. So kile kitendo cha kusema bwana huyu hapa Davido pamoja na Burna Boy ni miongoni mwa watu ambao wanausapoti na ambao wamepelekea muziki wa Nigeria kufika mbele.
Yeah.
Ni kwamba ametoa namna ambayo wakunga tunasema ametoa katika namna ambayo watu wengine wasione kama ameweka disrespect, lakini kiukweli hata mimi naweza nikazungumza kwamba Burna Boy huwezi kumweka na kina Rema bwana, utakuwa unamkosea heshima.
Yeah, kabisa kabisa.
So by the way imekuwa katika engo hiyo hapo. Lakini story namba 1 kutoka Afrika ni story ambayo inamhusu huyu ambaye anatajwa kama Newcastle Burna Boy.
Namba moko. Yeah. Oya, ile show
Weekend hii hapa bwana alikuwa na perform pale katika UEFA Champions League. Man City pamoja na Inter Milan bao moja cha moko tu hicho.
ambapo Man City kaibuka mshindi bao 1.
Sema Man City amekichafua
Noma sana.
sana msimu huu hapo. So by the way jamaa amefanya vizuri sana. Show kwanza kwa upande wako ilikuwaje?
Show kwa upande wangu mimi naona ilikuwa ni kali. Audience ilimpokea, yani alifanya vizuri, lakini sasa kuna watu wengi Na wengine ni mastaa kabisa wanasema kwamba jamaa amefanya kawaida sana.
Sema ujue Afrika bwana na Bongo kuna mambo.
Kuna watu wanaweza kufanya hivi yani unasema mimi nimeua, lakini watu wanasema kawaida sana. Lakini story kubwa ni kwamba hela aliyoingiza. Ya, watu wamecalculate ni kama bilioni 5.
Yeah, sio poa, sio poa, jambo zuri.
Bilioni 5 kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Sasa yani show moja tu ni mtu unajenga na kufanyaje, si na kufanyaje na kufanyaje.
Wasanii wengine wana namna ya kujifunza. Lakini kitu ambacho pia nime appreciate, ujue ameenda kuperform lakini pia ameongeza ile tunasema audience.
Yeah.
Ujue UEFA Champions pale kwamba ni kwamba watu wengi, Man City na mashabiki wengi sana. Inter Milan pale na mashabiki wengi sana. Kwa kile kitendo Uturuki pale Istanbul ndio walifanya hilo jambo.
Na pia ilikuwa ni nchi ya watu Uturuki.
Lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba mpaka umeenda kuperform nafasi yako ni kubwa.
Yeah.
Afrika unajua kuna wasanii wengi sana.
Sana kwa sababu kuna wasanii wengi yani wasanii tu ambao yani labda Watanzania wanawajua, yani wa Nigeria wanaweza kafika kama 10. Haya bado huku kwetu kina Diamond. Si South kule hujaweka kina nani kina nani.
Lakini moja ya moment ambayo pia nimeipenda ni kwamba baada ya mechi kuendelea chini pale, wakati issues nyingine zinaendelea, ni kwamba Burna Boy kuna respect aliionyesha kwa mtu mmoja anaitwa Thierry Henry. Huyu ni mmoja ya gwiji kutoka pale Arsenal, lakini sasa hivi ameacha hizo harakati, yuko pale na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaheshimika sana.
Yeah. Yeah.
So kitu alichokifanya ni kwamba alienda kuvua cheni ya heshima ambayo ina thamani kubwa sana, akamvalisha huyu mwamba.
Vile aliondoka nao jumla au?
Ila aliondoka nayo jumla. Kwamba kama Bongo na kuvalisha Bobi kitoka nje hapo.
Maana Bongo kuna hadi kutunzana ile sasa huwa nikiwa na perform, mchukua ile 100,000 afu utaniletea ila baadaye unirudishie.
Yeah, of course. Bongo, lakini mchongo ulikuwa hivyo. So jamaa kaenda kamvalisha fresh, lakini baadaye ika make headlines kwamba alichosema. Alafu bahati nzuri kwamba kwenye ile chain ilikuwa kuna jina la rafiki yake pale Gambo. So ikazidi kuleta picha nzuri zaidi kwamba ni fresh sana.
Yeah. Wewe zamani sikuwa unachekesha, haujawahi kuwapanga watu kwamba wewe nileteni. Nileteni hela alafu baadaye nitawarudishia.
Story ni unajua unapokuwa msanii bwana, kuna vitu inabidi uvikubali.
Yeah.
Kuna muda mwingine mambo yanaenda, kuna muda mwingine hayaendi. Au sio bwana? Kwa muda mwingine pia unaweza ukawa na show yako.
Yeah.
Unajua zile kuna kuta msanii mwingine sijui watu wanarusha mikono, taa zinawashwa nini, muda mwingine bobishi pale wanapiga kwamba wasikilizeni.
Njua.
Kamera kidogo nini, tunasimama hapo wasikie. Unajua hii show mimi ndio ya kuombea sponsor hii. Sasa hivi wote tunawasha taa. Wote kulia, wote kushoto. Kwa hiyo michongo inakuwepo, lakini kwa mbele sidhani kama hizo harakati kama ile ya Burna Boy eti UEFA pale. Wanangu mimi nataka sasa hivi masponsor manini kwa wote tunawasha tochi.
Hiyo ni kuiona hiyo, yani oh, sasa hivi washeni tochi. Haya 1 2 3 sasa haya makameramani mwe tayari sasa.
Kulia kushoto.
Yani ni vitu vya kupangwa kabisa. Yani kuna vitu tunaweza tukaaminishwa kwamba ni hivi, lakini Watanzania waga tunapanga sana.
Asema ni njia nzuri kwa sababu pia upambanaji unahusisha mambo mengi.
Na kufeki pia.
Wanakuambia fake until you make it.
Au sio?
So ukiwa unaenda fresh basi inakuwa hoji sana.
Yes, mpaka hapo tuna la ziada.
Bwana tumalize
Yes, after short break tutarudi na trending za kibabe katika engo ya dunia.
kwa ajili ya dunia. Rap. Ikiwa tunaelekea mwisho kabisa katika pindi ile hapa trending za kibabe, tumerudi na nao tunaenda kuangalia zile ambazo zimehits engo ya dunia. Bwana Hope Tiger TZ.
Yes. Story ni mbili.
Duniani huko gani?
Story namba 2, kuna mtu amemreport Nicki Minaj kwamba anamnyanyasa mtoto wake.
Bobishi.
Yeah, akamripoti polisi pale. I mean polisi. Baada ya hapo polisi wakaja. Wakaja kucheki mbona kama hamna chochote, yani wanaishi vizuri nini na nini.
Kuchunguza kwamba
Kumbe mwisho wa siku ni kwamba jamaa alikuwa anatengeneza tu prank. So unajua wale watu wa prank nini.
bongo bongo hapo unaweza kushakatwa mapanga.
Yes, kwa hili swala wanalizungumzaje? Yaani watu wanaleta masiala mpaka kwenye vitu vya serious.
Unajua bwana, kwa nchi za wenzetu bwana, kuna vitu ambavyo vinaendelea, lakini mwisho wa siku hata kikigundulika mtu anaweza asione kama kuna niaje. So story ni kwamba kama ambavyo umeelezea kwamba mshikaji tukaamua kaamka zake tu hivi, kachukua simu kapiga polisi, bwana Nicki Minaj anamnyanyasa mtoto wake, jamaa wakatinga nini, kufika ndani kuangalia kumbe ni bobishi tu, hamna kitu hicho kinaendelea.
Yeah. Hamna kinachoendelea.
By the way ikawa hivyo, lakini hakuna hatua ambazo zimechukuliwa zaidi, wakaona tu jamaa alikuwa na mambo mengi kibongo bongo hiyo. Sijui nini Harmonize anamnyanyasa afu mapolisi mpaka pale.
Kwanza kuna ile tu yani ile unapiga simu polisi unasema si nyumba fulani inaungua, unapiga simu zima moto.
Hiyo story ingekuwa.
Wakija wakakuta haiungui, oya. Watadili na wewe.
Hiyo ni
Lakini kama ni siku ya wajinga inakuwaje? Siku ya wajinga afu ukatoa taarifa kama hiyo.
siku wajinga at least.
Kwa zima moto anaweza kusamehe eti.
Wewe unaweza kukusamehe, lakini mzee wangu harakati zinakuwa.
Vipi Lugalo pale, Lugalo ukienda ukaleta masiara afu ni siku ya wajinga.
Lugalo shehe wangu hata shehe.
Hawatambui siku zao.
Mimi na ndugu yangu hapa wanamuita Hanya. Kuna jambo lilitukuta Lugalo pale.
Hamtasahau.
Watu hawezi kusahau. Hawa jamaa.
Noma sana.
Hawa jamaa kushoto ni kushoto, kulia ni kulia.
Yeah.
Na uzuri wa jamaa kukukamata, kuna maneno utakiwa kuyatumia. Moja neno ambalo utakiwa kulitumia, naomba msamaha.
Yeah.
Yaani utakiwa kulitumia bro kabisa. Wewe cha msingi tu wakikwambia piga magoti, piga magoti.
Yeah.
Kuna kauli mbili hizo ni lazima, yaani hizo ukikutana nazo bro, kuwa makini. Kauli ya kwanza, pakaushe kama ulivyowakuta. Shehe.
Ukisema siwezi au sasa inawezaje sasa kukausha?
Lakini story nyingine akaambiwa unaambia chungulie mbingu. Je, hiyo jambo lingine. Wewe ni wewe mwanangu. Story ambayo inafuata hapo namba moko inamhusu Rick Ross.
Namba moja. Yeah.
Rick Ross bwana ni miongoni mwa watu ambao wanaonesha jeuri ya pesa. Jeuri ya pesa.
Yani sasa hivi sio, yani sio amekuwaje? Unajua zamani hakuwa hivi, lakini sasa hivi naona kama amepania sana.
Bwana sasa hivi ana showcase sana. Anaonyesha sana jeuri ya pesa, lakini wiki kadhaa tu alikuwa na show ambayo inaonyesha kwamba yeye ndo anafanya party kuhusiana na swala ya magari.
Magari. Ya magari.
Yaani kanunua magari mengi lakini anafanya party nyumbani kwake kwa ajili ya kusherehekea tu mambo ya magari yake.
Yeah.
Lakini hivi karibuni alikuwa na private jet yake. Kibongo bongo kuna msanii alisema anakuja na private jet, lakini shekhe mpaka sasa hivi haijulikani kama.
Tusubiri, tusubiri.
So jamaa bwana kaendelea kuonyesha jeuri ya pesa, amechora jina lake kwenye private jet yake pale Rick Ross.
Yani ameilebo kabisa pale Rick Ross.
Kwa ni moja ya kitu ambacho watu wanasema da, jamaa sasa hivi ni kama ana showcase sana yani.
Yeah.
Kiachana na hivyo pia hata kuna show ya nani ya ngumi ya Floyd Mayweather alienda pale kaonyesha kidogo jeuri ya pesa, akapiga picha, akampongeza mshikaji, japokuwa show yenyewe iliahirishwa kutokana na vurugu ambazo zilitokea hapo.
Yeah, brother.
Kibongo bongo hapa private jet yetu ile vipi.
Vurugu nani kwa sababu gani?
Vurugu bwana pale zilitokea ni kwa sababu bondia ambaye alikuwa anapigana na Floyd Mayweather kuna kipindi fulani walikuwa kama wameseto hivi, alafu kabla refa hajaamrisha jamaa kaenda akamtia ngumi Floyd Mayweather. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa mashabiki wa Floyd Mayweather akaona huyu jamani aje, mbona kana analeta ni aje ni aje. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ngumi zikatoka ulingoni zikahamia kwa mashabiki.
Zikamewa.
Kilichotokea ni kwamba wakashika
Hapo hata mashabiki wa ngumi wenyewe wanajua ngumi.
wewe huwezi kwenda kule nini. Kwa hiyo huku ndani, oh vipi nini? Wewe kwani unasemaje? Yaani unajua mashabiki wa ngumi uzuri ni kwamba sio kwamba wanatenganishwa Yanga huku Simba huku.
Yaani pale unakuta, yaani wewe hapo hapo yani.
Wewe hapo mwanangu wewe. Nini wewe hapo? Kwa hiyo wewe kwani unasemaje pale nini? Taa zikaanza kujua mijwa pale, mwisho wa siku show imeahirishwa, tarudiwa tena cha msingi.
Yeah.
Sema Rick Ross naye alikuwepo ndani mle kwa ajili ya harakati zake za kushowcase. Ni mtu fulani mwenye hela sana.
Da.
So at the end of the day maisha yanakuwa hivyo. Cha msingi tu cha kuendelea kukukumbusha kwamba kupitia GSM Sports, GSM Max, Splash pamoja na Babe Shop ni sehemu ambayo unaweza ukapata nguo, viatu na vitu vingine kwa bei nafuu kabisa.
Yeah. Ambao ni punguzo la 70%.
Au sio bwana? Punguzo la 70%
Kama kitu kilikuwa kinauzwa 100,000 basi utakipata kwa yeah, kama ni 10,000, kama 3,000 tena jamani, 10,000, 10,000, 30,000, 3,000.
shilingi 30,000. Unapata kwa shilingi 3,000. Kama ni 3,000. 10,000, 30,000.
Kama ni 1,000, 1,300.
Kama ni 1,300.
Yes.
Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo, tuje hapo kwa ajili ya kupata vitu vizuri zaidi. Lakini mnyama mkali huyu hapa anaitwa Clear Optics kwa ajili ya kupata miwani mikali unapoa kinyamwezi kama hivi hapa.
Clear Optics. Yes.
Lakini pia kama unataka saa kali nini, ni sehemu ambayo unaweza ukapoa kabisa. Lakini sio hivyo, hata perfume unaona huwezi kusikia.
Hawezi kusikia, tuonjeshe kidogo.
Lakini unyama ni mkali sana. Cha msingi tu ndio hicho. Kuna kitu gani cha kuongezea?
Lakini yani punguzo hili wasijue kwamba ni Salamander Tower hapa hapa. Yani ni maduka yote ya GSM hapo, tunamaanisha Pugu, Msasani, pale Mlimani City.
Maduka yote. Mlimani City. Kwa
Na tutaanza hivi karibuni tutaanza kufanya vipindi kule.
hizo wanangu wa Mlimani City
Wewe unapata mani wapi zaidi? Unapata mani wapi zaidi?
sema mwanangu Pugu.
Yani Pugu.
Pugu kule sijawahi kufika kwenye ile mall. Kwa nikienda kule nadhani nitaenjoy zaidi.
Ya Pugu kweli, Pugu ndio hii hapa kama unaenda kama sio Pugu kule bana.
Ya Pugu kama Pugu sio wangu.
Unajua ni Pugu. Sio Pugu, ni hapa kama unaenda nani?
Kama ndapi?
Kama unaenda hii airport. Yeah, kabla hata hii Mfugale sijui pale.
Sasa ndio Pugu yenyewe.
Ndio ya GSM Pugu pale.
Okay. Bwana mtazamaji wa Manara TV, mpaka hapo tulipofikia tuna la ziada. Mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba.
Baba. Watoto wadogo wananiita kaka.
Au sio?
Yes.
Bwana, tukutane siku nyingine muda na wakati kama huu hapa. Nilikuwa na ndugu yangu Tiger TZ. Ciao.